Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana kuhusu hadithi iliyopokewa na Laqitu bin Sabra radhiyallahu anhu, anasema kulta ya Rasulallah, alimuuliza ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akhbirni anil udhui, nifahamishe mimi kuhusu udhu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, asbihul udhu, kamilisha udhu wako, yani hakikisha umetawadha kisawasawa. Kama unatia maji, hakikisha maji yamefika mpaka kwenye viwiko vya mikono. Kama umetia maji katika uso, umetia sawasawa. Kama umetia maji kwenye miguu, yamepita katika macho ya miguu yako. Hakikisha udhu wako umeutawadha kisawasawa. Wa khalil baina al-asabih, na hakikisha kwamba umevipanua vidole vyako hivi vya mikono na vya miguu wakati wa kutawadha kwako, yani maji usipake juu juu, yameingia mpaka ndani ya hii vidole, uwe vidole umevifungua katika kutawadha kwako. Wabaligh fil istinshaq, na umechukua maji umetia katika pua yako, maji umeyatia yameingia ndani ya pua. Illa antakuna swaiman, isipokuwa uwe utakuwa umefunga. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa msisitizo. Huyu alitaka kufundishwa kuhusu namna ya kutawadha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwanza akamsisitiza kwamba ahakikishe kwamba udhu wake umekamilika, maji yamefika kila sehemu kwa inavyotakiwa. Unatawadha katika uso, sehemu zote hizi za uso maji yamefika. Kama ni mkono mpaka kwenye kiwiko maji yamefika. Kama ni miguu mpaka kwenye macho ya miguu. Hakikisha umetia udhu inavyotakiwa. Halafu akamwambia unapokuwa unatawadha, panua hizi vidole vyako vya miguu na mikono, maji yameingia mpaka huku ndani, sio maji yapite juu juu. Na unapochukua maji kwa ajili ya kusukutua, tia maji katika pua, vuta maji yaingie ndani ya pua, isipokuwa ukiwa umefunga. Kama umefunga usivute maji katika pua, kwa sababu bahati mbaya unaweza ukayameza maji ukaharibu saumu yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuukamilisha udhu wetu kutawadha sawasawa, na Allah azikamilishe ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.